Sisi wanaume wa Kiislamu hatuoi kwa sababu ya fashion au kwa sababu ya kuigaiga kwamba kila mtu ana wake wawili bwana, watu wote msikitini bwana wanawake watatu bwana, nimebakia mimi tu bwana, naonekana bwege, naonekana nimetawaliwa na mke wangu. Potelea mbali. Ukaliingia jambo hili kwa jazba na hamasa. La, taaddudu zawjat ni ibada, na wewe una dhima kwa Allah. Ukiliingia jambo hili ujue una dhima kwa Allah. Kama huna uadilifu katika jambo hili, liache ndugu yangu, dhima yake ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katuzungumzisha maneno makali sana. Faqal man kanat lahu imra'atan, yule ambaye ana yeye wake wawili, famala ila ihdahuma, na akaegemea kwa mwanamke mmoja kwenye kila kitu, fil qisma wan nafaqa, kwenye mgao wa siku za zamu, kwenye utoaji wa posho, akaonekana ameegemea kwa mwanamke mmoja. Jaa yauma alqiyama wa shaqquhu mail, atakuja huyu mwanaume siku ya kiyama na ubavu wake ukiwa umepinda, alama kwamba huyu alikuwa hana uadilifu kwa wake zake. Sasa ya nini ndugu yangu utafute matatizo kwa Allah? Ikiwa hili jambo unaliweza kufanya uadilifu, fanya. Wako wanaume wanawaogopa wake zao wakubwa, wake wameolewa, wametiwa vichakani huko, wamefichwa, wanafuatwa kisirisiri, Wakati mwingine wanaumwa usiku, pia haruhusiwi kupiga simu, avumilie mpaka pakuche mume akitoka kwake. Ya nini? Baki na mmoja bwana, hakuna ndoa za hivyo bwana. Msikae katika vijiwe huko mkadanganyana mkawadhulumu wanawake. Mnaweza kudhihirisha wanaume wenu karijal kwamba nina wake wawili, mke wangu anakaa huku mmoja, mwingine kule, zamu ni hizi. Oeni. Hamwezi, msiwadhuru watoto wa watu. Na sisi tunawaambia wengine, mtu muoga muoga, tafadhali usitufate na barua yako ya posa unatutuma tukakuposee mathna, usinifate mimi. Lakini siri shekhe, unajua hii bi mkubwa asijue, usinifate. Tafuta muoga mwenzako huko umtume. Maana mnawaoa wanawake alafu mnawatesa kwa kuwaogopa wake zenu. Kama unayaweza maji kidume ingia, huwezi tulia. Maneno makali, lakini ndio tunajitibu na sisi wanaume tunakosea jamani. Na nyinyi wanawake msiweke uzito kwa waume zenu kwenye hili jambo la kiibada la taaddud. Almuhimu mpewe haki zenu.